Kuulize swali moja la msingi kabisa wakati tunajiunga na wenzetu pia. Tunaiangazia siasa za Afrika ya Mashariki, lakini hatuwezi kuzisahau kanda zingine za Afrika kwa sababu lengo la kutengeneza kanda hizi ni dhao la fikra za kina Mwalimu Nyerere na Kwame Nkrumah za mwaka 1963 kuunganisha bara la Afrika kuwa nchi moja. Historia ambayo inaendelea kutulea mpaka leo sasa inaipa fursa ipi kuangazia hizi kanda kwa changamoto haswa za migogoro? Nini inakuwa suluhu yake?
Ni kweli. Kwanza mimi ninapozungumzia kuhusu hizi nguvu za nje na historia hiyo ya kukandamizwa, simaanishi kabisa kwamba sisi hatuna udhaifu wetu, na simaanishi pia kwamba hakuna kilichofanyika, kwa sababu zilikuwepo jitihada za kupambana kuondoa huo ukoloni, na kuna watu ndio tunasema tunao mashujaa, mashujaa wa uhuru, tuna siku za uhuru. Tunaweza tukawa tumesaliti mtazamo wao na mwelekeo wao na kusaliti jasho na damu yao. Hayo ndio makosa tuliyofanya ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo simaanishi kabisa kwamba hakuna kilichofanyika tangu zile harakati za kujikomboa na mpaka leo. Leo hapa Tanzania tuna matatizo, lakini angalau hata kama tukilinganisha na wagonjwa, angalau tunaweza kuzungumza haya tunayazungumza.
Tutarejea kwa upande wa hapa Dar es Salaam. Kwa sasa nirejeshe matangazo haya kwa mwenzangu Leonard Boniface Mapuli, lakini wakati narejesha huko niulize wageni wetu hapo swali moja. Afrika Mashariki tunayozungumzia kwa maana ya jumuiya, siasa zake kwa kiwango kikubwa sasa zimetawaliwa kikanda kwa kuwa na mwambatano wa kijumuiya. Ni jumuiya ambayo tutakumbuka Machi 2004 ilitengeneza kitu kinachoitwa Custom Union kwa kusaini na hatimaye kuanza kufanya kazi tarehe 1 Januari ya mwaka 2005. Lakini kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa mpaka kuja mwishoni kabisa, lengo ni kufika katika kuunganisha jumuiya ya Afrika Mashariki iwe moja na iwe na utawala mmoja. Yanayoendelea sasa kiuchumi na kisiasa yana ushawishi kwa sababu ya uwepo wa jumuiya, na huenda ikawa historia ikajirudia mwaka 1977 baada ya kuona nguvu za kitawala ambacho tumezungumzia hapa, kila mmoja kutaka kutawala, huenda inaweka nafasi mbaya Afrika Mashariki. Labda Bituro Kazeri anijibie hilo kisayansi kabisa ya kijamii. Kwako Leonard Boniface Mapuli.
Bituro, ni swali hilo limetoka Dar es Salaam moja kwa moja nililete kwako.
Mimi nitalijibu kwa ujumla kwamba turudi nyuma kabisa kwamba hiki tunachokiita uhuru wetu, vuguvugu za kutafuta uhuru wa hii tunaita Afrika leo, chanzo chake ni Pan-Africanism. Na ndio maana wimbo wetu wa taifa, nadhani melodi yake ni South Africa, unafanana na South Africa, unafanana na Zambia, unafanana na wapi kwa misingi ile. Tatizo linalotupata Watanzania leo, kama alivyosema Dr. Bashir, ni kusahau historia yetu. Na ndio maana katika Tanzania leo nikiona mtu anawazia Zanzibar kujitenga, kurudisha Tanganyika, yaani wewe Mapuli ambao hukuiona Tanganyika, sawa, ndio unaandamana barabarani kudai Tanganyika, ni jambo la ajabu sana. Na hayo ni matokeo ya mwendelezo wa ukoloni, ubeberu, sawa, na utandawazi ambao unatutenga na historia yetu. Kwa Masai ana nyumba nyingine, ana boma jingine Kenya na boma jingine liko Tanzania. Ukifika uchaguzi wa Kenya anapiga kura, hii mipaka yenu wala hajui. Sasa tumekuja kuhangaishwa na vitu ambavyo havina maana. Na kuna utani mmoja unachekesha kwamba tunalala kitanda kimoja na tunajifunika shuka moja na mto ni mmoja, lakini kila mtu anawaza yake na anaota ndoto yake. Kwa Afrika Mashariki, Tanzania tunaota umoja kwamba iwe kitu kimoja. Kenya wanaota tutawekeza wapi? Uganda wanaota watu wao watafanya kazi, ajira, watu wetu watapata ajira wapi? Kwa nadhani Mwelekeo anaotupeleka Dr. Bashiru ni sahihi, kwamba tunapaswa sasa tujiulize kuna faida gani katika hili, na turudi nyuma tu kabisa. Hivi leo Kimweri ni Chifu Kimweri unamfundisha utawala bora, Chifu Mkwawa unamfundisha utawala bora, unamfundisha namna ya kutengeneza jeshi bora, anajua. Sasa sisi tulikata yote hayo, badala ya kutaasisisha, kuinstitutionalize hicho kitu, sisi tumetupa pembeni, tumeiga vitu ambavyo sasa vinatupa tabu. Kwa hiyo tabu yote tunayoipata sasa hivi ni kwa sababu tunaiga tu, lakini haina reflection, yani haiakisi maisha ya watu wa kawaida, kwamba sasa hizi kuna genge la watu wachache na linategemea na shule gani wanasoma hizo, the school of thought. Kama akasoma Ufaransa atakuja na mawazo yake hayo hayo, kama akasoma Marekani anatuletea mawazo yake hayo hayo, kama akasoma Uingereza anatuletea kwake hayo hayo, kama akasoma Dar es Salaam anatuchanganya na yake hayo hayo. Na hao ndo walioko kwenye dola. Kwa hiyo haya matatizo yote tulionayo ni vurugu za dola ambazo zinachochewa na watu wa nje. Na ukitaka kujua, siku zote Mapuri huwa anasema hapa, Libya wasingepata nguvu ya kumtoa Gaddafi kama sio kusaidiwa na nje. Wairaki wasingepata nguvu ya kumuondoa Saddam kama sio kusaidiwa na nje. Kwa sababu nje imefunga wale mababe wamefunga mikono Syria, Arwashi atabaki yule. Yupo, atauana tu pale, lakini atabaki. Sasa viongozi wetu wa Kiafrika waache kutumika
Unaungana na Donald Trump kwamba ulimwengu hii leo salama endapo kama Gaddafi angekuwepo ama Saddam Hussein angekuwepo?
kabisa, kwa sababu Libya ilikuwa imetulia, Iraki ilikuwa imetulia. Sasa sisi tumefungua tombora box. Kwa hiyo sasa nyigu zimetoka, nyoka yametoka, manani yametoka, matokeo yake ni vurugu zile. Kwa hiyo tuanze kujua kwamba hebu tuangalie watu wetu, tuone namna ya kuwaunganisha. Tuanzie pale walipo. Hatuwezi kuwa na unga wa mahindi tukawaza kupika pilau. Kwa sababu inajulikana wazi kama watu wetu, kama kwa nini tumwekee Masai mpaka? Sasa kwa nini tumwekee Mdigo mpaka na anajua anaweza kwenda Pemba au Mombasa? Lakini unamwambia wewe uruhusiwi kuja huko kwa sababu sio nchi yako. Mkapa aliwahi kutoa hadithi moja kwamba Masai alichunga ng'ombe wake mpaka Zambia na akaona kwamba sio kwenu, na wao akauliza hivyo kumwamjui Nyerere. Nyerere akatuambia twende kila sehemu. Akasema Nyerere mpaka wako unaishia pale Tunduma. Akasema hala. Kwa hiyo hiki kinachoendelea sasa hivi hakiaksi wananchi wa kawaida. Yaani wananchi wa kawaida maisha wanajua hata hiyo Afrika Mashariki mnaotaka jumuiya wao haihusu. Akitaka mahindi anavusha Kenya, anauza, anarudi na sabuni. Haimsumbui, hahitaji passport. Sasa tunaingiza gharama za passport ya bure, tunaingiza mipaka ya bure, tunaingiza ugomvi wa bure ambao ni kwa maslahi ya nani? Sio kwa maslahi ya wananchi wa kawaida, ni maslahi ya viongozi. Na tumekuja sasa tunaanza kubadilika hata vitu vyetu ambavyo tulikuwa tunaviweza kuvifanya vizuri zamani, utawala, jeshi, nini, na akili ya kujitu. Na kinachonisikitisha sasa hizi hata Tanzania hii kwamba leo tunaweza kuwaza kuikatakata tena vipande kwa sababu tu mtu kanogewa kupigiwa saruti. Sasa ni ngumu sana kukata mazoea ya mtu. Kama mtu bana amezoea kuheshimiwa, kukata ni kazi ngumu. Kwa hiyo Bashiri, tuambie kwamba tuna kazi ngumu kuwarudisha watu kwenye mstari,
Kwamba ni ngumu sana aliyenogewa.
kumkataza mtu aliyenogewa.
Nisalie Kasongi moja hiyo ya Bituro ni kihama sasa na kwenda specifically nchini Burundi ambako toka mwezi Aprili mwaka wa jana mpaka Disemba 11 tunaambiwa ni zaidi ya watu 3,000 wamepoteza maisha katika ghasia za kisiasa nchini humo kutokana na kitendo cha Rais Pierre Nkurunziza kutaka kugombea tena na akagombea na akashinda na yuko madarakani. Je, hii kauli ya Bituro ya kwamba watu wananogewa pengine
Wananogewa kwa sababu, na ndio sababu wananogewa, na kwa sababu ya nguvu zinazotoka kwa wadau ambao hatuwaoni katika picha, kwa sababu wakati tunajadiliana tunaangalia, tunatazamana sisi wenyewe.
Lakini kuna wadau wenye nguvu sana wako nje ya mazungumzo yetu ambao wametulazimisha kuiweka pembeni historia yetu, wakaweka haya hii mipaka, na hii mipaka inaendelea. Leonard, leo tulikuwa tunazungumza Afrika Mashariki hapa, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tanzania ni kuna nani ya SADC, sisi ni sehemu ya SADC. Hapo katikati kuna kitu kinaitwa maziwa makuu. Siku kesho tunakwenda kukutana AU. Haya yote makundi, na wakati mwingine unafikiria hata huyu anayeyagharimia haya ni nani katika kuzungumza. Na mambo yetu mengi ya Waafrika yanazungumza nje ya Afrika. Hatupati nafasi sisi, tumenyimwa nafasi hata ya kuyazungumza sisi wenyewe. Sasa wametoka kwenye ule utawala wa kisiasa, wamekuja hata kwenye uchumi. Ule utatu sio mtakatifu. Benki ya Dunia, Shirika la Fedha Duniani na Shirika la Biashara Duniani iliyomaliza juzi juzi mkutano Nairobi. Hizi zote ni wakikosa kutumia njia hii ya kisiasa, wanakwenda kijeshi, wanaleta, unakumbuka Marekani na mpango wake wa jeshi la AFRICOM. Wakishindwa wanatumia biashara, wanakwenda WTO. Kwa kila wakati tuna viongozi wetu na taasisi zetu ambazo taasisi zimewekwa kuhudumia manufaa, kuhudumia maslahi ya wao. Hizi taasisi ambazo tumewekewa hizi, ambazo hata viongozi wetu wakati mwingine wanalalamika sana kwamba zinatuumiza, lakini zimewekwa kuhudumia maslahi yao. Kwa hiyo tunafanywa kila wakati kufuata utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo hata nani tulipo 2005 Burundi walipokaa Arusha, yale makundi yote wakakubaliana, haya Senate imempa Nkurunziza miaka hii aweze kutawala. Sasa imefika miaka 10, kumbe sio muda mrefu. Mazoea na nani. Sasa jamani, tutafute, hakuna ka utaratibu hapa ndani kuweza kuhalalisha kunani. Akasahau haya makubaliano, ridhaa, mazungumzo mazuri yaliyo nani, lakini watu walitumia rasilimali nyingi sana. Ukifika Bujumbura pale kuna watu wamejenga, kuna mtaa unaitwa mtaa wa Arusha. Watu wamejenga majengo kwa sababu ya kwenda kuzungumza Arusha na kurudi kupanda ndege kila siku. Lakini wameshasahau. Sasa ukatafuta utaratibu, na sasa tunatumia kinga ya sovereignty. Utasikia sasa sovereignty inazungumzwa sana kwamba uhuru, kwamba sisi ni taifa huru. Burundi wanasema sisi ni sovereign state. Rwanda wanasema ni sovereign state. Mkitaka kunani lazima sisi ni taifa huru. Kwa hiyo tunazidi kugawanywa tu. Kwa hiyo kushinda kiuchumi, watakuja kugawanya kijeshi, watakuja kugawanya na ndio wanavyotufanya kila siku. Hata Mobutu walimlea vizuri sana, alikuwa kwenye payroll ya CIA, ilipofika ukamwambia kama hutataka kuondoka utaondoka. Mobutu alikuwa hataki kuondoka, lakini Albright alikuja kumwambia utaondoka kwa 10. Kwa hiyo tumebaki na nini sasa? Tunahitaji wakati ambapo wakati huu ni mgumu sana kwa viongozi wa Afrika, na sijui kama tuna kizazi hicho cha viongozi wa Afrika wenye kuweza kusema kwamba sasa inatosha, tuendelee na ndoto yetu, isiwe jinamizi, ibaki ndoto ya kweli ya kuungana na kuwa na umoja wetu. Umoja wetu ni muhimu sana. Tunaweza kuwa dhaifu kiuchumi, lakini umoja wetu ni muhimu. Tumeshindwa hata kufanya biashara sisi wenyewe. Soko la watu bilioni 1 tumeshindwa kulitumia kwa sababu kila wakati lazima tukaulize Brussels, lazima tukaulize London, lazima tuende New York Stock Exchange. Hatuwezi kufanya sisi biashara sisi wenyewe. Tunawekewa vitu vya kunani tu, tumeundiwa hapa juzi NEPAD haijulikani hata iliko. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji sijui kama inshallah kama Mwenyezi Mungu atatusaidia tupate kizazi ambacho kinazungumza sasa wa Afrika kwamba tunataka nini, na tuwe na mjadala, tuzungumze sasa sisi wenyewe hapa tuweze sababu tunataka mustakabali wetu na ndoto yetu iweze kutimia, vinginevyo inakuwa shida.